Angalia katoto.
We, mimi ndo nimemuona binamu.
Hakuna cha kuona, subiri.
We. Kana nyashi. We binamu, mimi tunaenda pale binamu.
Hakuna cha kwenda, nataka nikafanye hapa.
We, Binamu, mimi tunaenda pale.
Allah. Allah. Allah.
Wa binamu, basi usichelewe na mimi hapo nataka basi nawe hata kwa mbali mbali hivi. Unajua tena binamu.
Jehanamu kwa kipande hii.
Jesus is Lord.
Kana shetani nimekaona. Nilikuwa nimekosea kama mjengo, nilikuwa namtafuta mchungaji Haki. Yuko wapi? Kwani shetani unaongea uongei?
Kuna shetani uliomwona hapa?
Shetani kana ka sauti kazuri. Au naogopa kabisa.
Unafikiri kila mwanamke ni wa kuitwa? Au kila mwanamke anayekuita anakupenda?
Sijafikiri, lakini sasa nimeona karangi. Katoto keupe nikasema uviru, uviru naenda kutoa.
Kumbe.
Lakini dada, mimi bado kabisa, bado sina hata katoto. Unisamehe kwa mara ya mwisho tu.
Kuna kitu gani ulichobeba katika mwili wako?
Katika mwili nimebeba tu ukimwi na tu ukimwi vingi, bora uniache.
Katika mifuko yako.
Mfuko? Mfuko uko wapi? Mbona siuoni? Au nipe mfuko wako nikuonyeshe wako wako.
Toa kila kitu ulichokuwa nacho kabla sijakula nyama.
Nyama?
Na siku nyingi sijala damu.
Sasa usinikule kama kutoa. Ah, nitatoa.
Toa!
Tulia sasa kwa taratibu dada, nataka kujikunyia tena. Lakini kasimati kangu weka.
Lete hapa.
Nakatumia TikTok dada.
Lete, nitakugeuza panzi.
Au chukua. Au niondoke. Niondoke kabisa.
Sijakuruhusu uondoke.
Siendi kusema hata kwa baba, sikusemi.
Sijakuruhusu uondoke. Toa kila kitu ulicho nacho.
Sina kukupa kazi, sina kitu kingine.
Toa, nitakugeuza paka sasa hivi.
Paka? Ah, bora nitoe, kulikuwa na kawaleti. Lakini jamani, kawaleti kangu. Au chukua tu. Niondoke zangu sasa.
Vua viatu.
Atu viatu. Umu pana tuchafu shetani sikuwali.
Vua viatu. Takugeuza paka sasa hivi.
Mimi siwezi kuwa kabusi kama tu viatu dada. Chukua. Yaani leo.
Vua shati.
Mama. Usinichungulie sasa, navua. Tamaa mbaya. Tamaa mbaya haki. Haki. Usiwe na tamaa kama zangu. Haki ya Mungu zinaumiza.
Vua na hiyo pensi.
Hii, wataka kuchungulia 1200 yangu watu.
Vua. Nitakula damu sasa hivi.
Usikule, usikule damu yangu dada. Leo. Ai, hela, hela. Siniangalie sasa. 1200 yangu nitamwambia nini Jasmini?
Naomba unisamehe dada. Ninakaa ukimwi. Usichukue kingine, nakaa ukimwi.
Wewe. Sila nini wewe? Ah, huyu toka kapata jambo kwa mimi anataka nionekane snitch. Hii anataka kwa mke yake sio kweli.
Oh, karibu baby.
Wewe binamu unafanya masiara katika mambo ya kweli binamu wewe.
Mchumba.
No, umemchumba wewe jamaa sijui umemtoa sehemu za siri ndio unalamba mpaka sasa hivi wewe. Ah, wewe binamu bwana wewe hapana. Mimi zako mimi na familia inanitegemea eti binamu wewe.
Karibu tule mpenzi.
Wewe bwana.
Tupate kinywaji.
Tafuta mwingine wa kumkaribisha bwana, sio mimi bwana na wewe mimi naondoka bwana.
Usikatae baby.
Bwana, hii dunia tayari ishakuwa imechafuka. Jamaa umemfanya nani sijui amekuwa sijui nani. Binamu yako kutoka 1200 kake unakamalizia.
Kelele!
Wewe binamu wewe, mimi mwenzako mimi wewe kwetu nimeaga wewe. Alafu unaleta masiala.
Vua kila kitu ulicho nacho.
Nitakuloga. Sio atazua mwingine ila sio mimi.
Toa!
Ah, we binamu we. We binamu.
Hapo kwa ncheke. Jamani, kuna raha yake mwanaume kumfikisha mkeo, lakini pia kuna raha yake mwanamke kuenjoy tendo la ndoa. Sasa hivyo vyote vinapatikana kwa kutumia Tipawa Poda. Mwanaume ukijiona una kichefuchefu cha tendo la ndoa, ukijiona unawahi kumaliza, hujisikii vizuri, dawa ipo. Wapigie simu Tipawa Poda, watakuhudumia. Na pia kwa sisi wanawake jamani, hatujaachwa mbali. Dawa tumeletewa. Kwa hiyo mwanamke ambaye unajiona kwenye tendo la ndoa unasikia maumivu, usikii hamu, kila kitu kwako vurugu, unajihisi kama sio mwanamke kamili, dawa ipo na inatibu na unapona matatizo yako yote. Na yenyewe nayo wewe mwanamke unampigia Tipawa Poda na wewe mwanaume unawapigia Tipawa Poda. Wote tunapata tiba, wote tunapata huduma. Tipawa Poda ndo habari ya mjini. Usiuze roho, usikate tamaa. Dawa zipo na zinatibu. Matatizo yanatibika kwa kutumia Tipawa Poda.